Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri. Tulikuwa tuna bonge la fight ambayo ilikuwa inahusisha mabondia kutoka nchi za nje, lakini pia Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo imepata bahati ya kuweza kuhosti kuwania ubingwa wa WBC Africa, na tukawa tumeshuhudia mapambano kadhaa yakipigwa chini ya HB Sadik Promotion. Wao ndio waliweza kuandaa mapambano hayo makali. Sasa niko hapa kwa ajili ya kukusogezea matokeo ya kile ambacho kiliweza kujitokeza usiku wa kuamkia leo pale PTA katika jiji la Dar es Salaam. Tuliweza kushuhudia ubingwa wa WBC ukiweza kutafutwa kati ya Mtanzania namba 1, namzungumzia Fadhili Majiha, yeye alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia kutoka Afrika ya Kusini Bongani Mahlangu, na kwenye lile pambano tukawa tumeshuhudia matokeo ya kibabe kweli kweli baada ya Fadhili Majiha kuendelea kuonyesha uwezo wake ndani ya ulingo na kuwa bingwa mpya wa WBC Africa uzito wa Super Bantam kwa kufuatia ushindi wa point kwenye raundi 10 ambazo zilikuwa zimepigwa dhidi ya Wonder Boy, namzungumzia Bongani Mahlangu. Lakini pia tukawa tumeshuhudia pambano la kukata na shoka kutoka kwa Ibrahim Class Mgenda, yeye alipata nafasi ya kuweza kuwania ubingwa wa TPBRC kwenye Super Featherweight, na Ibrahim Class aliweza kuibuka na ushindi baada ya kupata matokeo ya ushindi wa point dhidi ya Mchina ambaye anafahamika kwa jina la Sean Tao Sun. Yes, mapambano mengine ambayo tuliweza kushuhudia usiku wa kuamkia leo ni kwamba pambano la uzinduzi kabisa ilikuwa Egin Kayage alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Maimuna Hashim, na kwenye pambano lile tukawa tumemshuhudia Egin Kayange akipata matokeo ya ushindi ya kumpiga technical knockout raundi ya pili tu akawa amekaa. Lakini tukawa tumeshuhudia pia pambano kutoka kwa John Chua dhidi ya bondia Richard Mkude, na pambano hili likawa limekamilika kwa John Chua kupata matokeo ya ushindi. Mwingine ambaye alipata nafasi ya kupanda ulingoni ni mwanadada Laila Macho, na kwenye pambano la Laila Macho alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Fatma Juma, na matokeo ni kwamba Laila Macho aliweza kuibuka na ushindi wa technical knockout round ya pili tu ya mchezo. Lakini pia kutoka ukumbi wa PTA pale Karume Dar es Salaam Sabasaba tukawa tumeshuhudia pambano zuri la kukata na shoka kutoka kwa Shomari Mirundi, yeye alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Nurudin Makame, na kwenye hili pambano tukawa tumemshuhudia Shomari Mirundi akiibuka na ushindi wa point. Baada ya hapo tukawa tumeenda kushuhudia pia pambano la Lukman Ngambongali, yeye alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Anton Matias, na kwenye hili pambano tukawa tumemshuhudia Lukman akiibuka na ushindi wa point. Pambano la Stumai Muki na Muhindi likawa limekamilika kwa Stumai Muki kushinda kwa ushindi wa point, na huyu Muhindi alikuwa anafahamika kwa jina la Himansh Raghav, na tukawa tumeshuhudia burudani kubwa kweli kweli. Na hayo ndiyo matokeo ya mapambano ambayo alipata nafasi ya kulindima usiku wa kuamkia leo, nazungumzia Oktoba 28 mwaka huu 2023, takriban mapambano 9 chini ya HB Sadik Boxing Promotion. Wao kama kawaida tuweza kushuhudia Royal Tour episode ya kwanza, na hii imekuwa episode ya pili ikifanya vizuri kweli kweli. Je, kwenye haya matokeo na kwa mapambano ambayo umeweza kuyashuhudia, kwa upande wako lipi pambano ambalo lilikuvutia zaidi? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Bwana, unakiona unaweza kusema labda ni mvulana, kumbe ni mwanaume. Kazi ya wavulana, kazi ya wanaume wavulana hawatakiwi.
Ibra, ulitegemea kama huyu Mchina angekuja namna ambavyo amekuja katika ring?
Eh bwana, kweli kwa macho huwezi kumzania, lakini kweli ulikuwa ni ulingo wa moto. Lakini ningekuwa labda na act tu na piga Tanzania hapa na watu wa nje kwa kuact, mechi ya leo raundi ya tatu tu nilikuwa naacha. Lakini kwa sababu mimi ni mwanaume sio mvulana, bwana, nimetusua na nimeonyesha ufundi na nimemaliza pambano vizuri. Bwana, kama uzoezi ngumi acha. Hapa tunaletewa vyuma, tunakutana na vyuma na tunapiga vyuma, tunasonga mbele. Azam TV, burudani kwa wote.
Wewe Ibrahim King Class Mawe, watu wamekuzoea kwa namna ambavyo umekuwa ukipangilia ngumi, umekuwa ukipiga na kuondoka, jab yako imekuwa ikifanya kazi. Ibra aliyepanda leo ulingoni kwa kiasi gani anatofautiana na Ibra ambaye watu wamemzoea siku za nyuma?
Ndio maana naambiaje mimi, unavyokuja jinsi ndio ninavyokupokea. Kwa hiyo kaja kwa style hiyo, nikampokea kwa style hiyo hiyo. Ningetumia jabu yangu sana, ningechoka mapema kwa sababu anafunga gadi. Leo nilikuwa nimefanya kazi left hook, right hook, nimefanya kazi sana. Lakini jabu haijafanya kazi sana kwa sababu anafunga sana. Kwa hiyo nimemuonyesha tu kwamba nilikuwa namchambua na
Fadhili, hongera sana kwa ushindi, lakini nataka uniambie ilikuwa ngumu kiasi gani Kucheza dhidi ya bondia ambaye ameshafika Tanzania mara mbili na hii ni mara yake ya tatu.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pili napenda kumshukuru kocha wangu Kwame Nkrumah kwa maandalizi mazuri. Bongani Mahlangu ni bondia ambaye ni mzuri, lakini mimi ni mzuri zaidi. Kwa sababu Bongani yeye alishasema anakuja kuwafundisha Watanzania, lakini mimi tayari nilikuwa nishafanya homework yake. Na napenda kushukuru kwa HD Sadeki Boxing Promotion kwa kuweza kuniandalia mashindano makubwa kama haya, na nashukuru sana serikali yangu ya Jamhuri ya Tanzania kwa sapoti yao na kuweza kutulea watoto wao.
Huu ni mkanda ambao kwa mara ya kwanza umeshindanishwa barani Afrika na heshima hiyo imekuja Tanzania, wewe ukiwa bingwa wa kwanza wa mkanda huu wa WBC Afrika. Kwako ina maana gani kama bondia kwenye career yako ngumi?
Kwanza nashukuru sana Mungu na napenda kutoa shukrani kwa Mama Samia. Yaani kwa mara ya kwanza Tanzania tunakuja kushiriki ubingwa WBC Africa. Kwa hiyo nilikuwa napendekeza sana umkanda na juhudi zangu zote umfikie Mama Samia kokote aliko, iwe kama zawadi yangu.
Huyu ni Profesa Bongani Mahlangu. Wakati anakuja alisema kwamba anakuja kutoa somo kwa mwanafunzi mpya. Bongani, when you came here you said that you are going to teach a new student, but it's like you have been told and you have been given a lesson by the student that you aimed at teaching.
I'm going to tell you the truth now. What happened? I signed a contract of 12 rounds, not 11 rounds or 10 rounds. I signed for 12 rounds. I have proof. I can show you now to my phone. I signed for 12 rounds, not 10 rounds. So this is quite a surprise.
Despite everything, despite the surprise that you have found in the ring, but 2 knockdowns, 1 slip, a unanimous decision loss. Will you declare this man as one of the toughest opponents you have ever met in your professional boxing career?
I need a rematch. I need a rematch. I did give Tony Rashid a rematch. I do need a rematch. And this time they have to tell us that it's for 12 rounds, not 10 rounds, as they did.
You're welcome again, Bongani.
Sorry?
You're welcome.
Okay.
Huyo ni Bongani Mahlangu akisema kwamba amepoteza lakini anataka kurudiana tena na Fadhili Majiha. Yaani amekuja mara mbili Tanzania, anataka kuja tena kwa mara. Kama waandaaji wa huu usiku, kama waandaaji wa hili tukio, kwa kiasi gani mmeridhika na mmetosheka na kile ambacho mmewaletea Watanzania, lakini kile ambacho mmekishuhudia pia?
Maana halisi ya Royal Tour, utalii wa ndani ukiunganisha na boxing. Leo tumeikamilisha vizuri episode 2 na tunafurahi kwa sababu ulingo wa moto umekamilika, fight za moto kulingana na aina ya mabondia waliokuwepo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru pia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutufungulia swala la utalii, na ndio maana tukaleta mabondia kutoka nchi mbalimbali ili waje wajionee. Naishukuru Azam TV kwa kusapoti project hii na mpaka hapa tulipofikia. Ila tu niwatake radhi mashabiki baada ya mtafaruku na niweke sawa. Bongani, fight ya Bongani na Fadhili Majiha ilikuwa imesainiwa raundi 12 kimkataba, lakini baada ya kuangalia utaratibu wa WBC ile belt ilikuwa ni lazima wacheze raundi 10. Kwa hiyo ngumi zilivyo, baada ya raundi 10 kuna matokeo yalitokea. Matokeo dunia nzima waliona, hata angemaliza zile mbili jamaa alishakalia chini mara mbili. Kwa hiyo mimi kama promoter sipingi kabisa matokeo ya majaji. Bongani ndio mshindi, oh, sorry, Fadhili Majiha ndio mshindi WBC Africa, na WBC Africa kukosea kwa mara ya kwanza kabisa tukiweka historia ndani ya Tanzania na East Africa HB SADC kwa kushirikiana na wadau wa ngumi. Medali hii haikutoka bure, faida kwa Watanzania. Historia tumetengeneza Watanzania, mapromota watangulizi na sisi tuliofuata tumejifunza kwao. Tunawashukuru Azam na tuendelee kushirikiana, lakini niombe tu wadau wote wa ngumi tuendelee kushirikiana kama ambavyo wanafanya Azam, kwani masponsa ni wachache, tusimwachie mtu mmoja. Lakini watu wa ngumi tuendelee kuwa na nidhamu. Ngumi ni safari ndefu, kuanzia viongozi, mapromota, mameneja na makocha, lazima tushirikiane. Asanteni sana.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.